2017 2019 ndio nikasajiliwa msimu wa mwisho ule.
Ndio.
Sasa tukasaini, wakaniambia sasa hivi hatuna pesa, wewe tulikuwa tunataka tufanye nini? Tukupatie nani signing fee nusu, afu ingine nusu tutakumalizia.
Ndio.
Unaona? Nikamwambia poa, kwa sababu nilikuwa najua ni la familia, kwa sababu nilikuwa shazoea, nilikuwa shakuwa kama mtoto wa familia.
Familia ya Yanga ilikuwa ni familia.
Unaona? Nikamwambia sawa, ina shida, nipatie hiyo nusu, nusu mtaipatia. Wakaniambia nusu tutakupatia tu ndani ya mwezi mmoja tutafanya kupatia ingine nusu.
Ndio.
Nikamwambia poa, ina shida.
Ndio.
Msimu wa kwanza ukaisha, nikadai, wakasema hatuna pesa. Na kweli hiyo wakati tulikuwa vibaya, tulikuwa hatuna pesa sababu timu ilikuwa haina wadhamini.
Yanga ilikuwa haiko vizuri.
Haina wadhamini, unaona.
Ndio.
Basi msimu wa pili ndio huyo wa 2019 2019 ukaisha, na mimi ndio mkataba wangu unaisha.
Ndio.
Sasa mwanzo walikuwa wanasema wataniongeza mkataba, unaona.
Ndio.
Afu mara ya pili ule coach, kuna kocha mkongomano alikuwa ameleta pale, akasema Zaira.
Kocha Zawira ni Zawira. Zaira.
Akafika anasema we tunamwacha huyu ili mimi nilete mwingine striker mwenyewe nitatoa Kongo.
Sawa.
Unaona? Basi ndo akaniacha mimi nikatoka, wakaleta huyo mkongomani. Lakini sasa cha kushangaza nilitoka pale hawajanipatia hata hela yangu.
Sawa sawa.
Unaona? Sasa ndio hiyo hela mimi nikamwambia sasa jamani tusikilizane. Mimi mmeniacha sawa, ni ukweli sababu kontra yangu imeisha. Bana jamaa wani yangu na dai kila kitu navyo.
Ndio.
Nani zile benki si unazo?
Ndio.
Pia ninaambia unaona bana. Ni pia jamaa akafaa FIFA.
Ndio.
Akaambia Yanga walikataa kumlipa yake pref hizi na mikio hizo hivi hizi. Unaona?
Ndio.
FIFA ikamwambia Yanga bana, huyo mtu ndani ya tano. Halo?
Nakusikia.
Muwe msha mlipa hela yake ndani ya siku 45.
FIFA ndio iliambia Yanga baada ya siku ngapi?
Wakati FIFA ndio ikawaambia Yanga, FIFA ikawaambia Yanga.
Ndio.
Sasa wakati zile siku 45 zitaka kuisha, kama pabaki kama hivi siku mbili, Yanga wakaandika barua FIFA kawaambia bwana, sisi tutakata rufaa.
Ndio.
Sisi mchezaji hatudai. Unaona? Wakawaambia FIFA sasa hivi nyinyi kwa akili zenu mnaona mchezaji anaweza akacheza ligi bila kupewa signing fee yake.
Kweli.
Nikasema ala, hao jamaa vipi? Lawyer akasema wewe usijali, haina shida. Ngoja nifike watumia zile statement za benki.
Ndio.
Wavione ili kama wewe hawajakulipa sasa.
Ndio.
Ndio akatuma kule. Sasa Yanga wakasema sisi tunakata rufaa.
Ndio.
Unaona? Basi FIFA ikawaambia hivi, ikawaagiza nani ile tribunali ya FIFA ile.
Ndio.
Kazi. Unasikia? Ikaambia nendeni sasa kule, kama mnakata rufaa, mnataka kukata rufaa nendeni kule. Basi Yanga ikaripoti kule.
Ndio. Ndio.
Kuripoti kule Yanga wakaambia sasa kukata rufaa hapa sio bure, unapaswa utoe dola 23,000. Unaona 23,000. Yanga ikasema sisi hatuna pesa, tutafanya hiyo pesa kesi ikiisha. Ikiisha ni vitu haviwezekani. Yanga wakawaambia, Yanga ikafika anasema hivi, basi sisi tutatoa dola 10,000 kwanza, alafu ndani ya wiki mbili tutatoa hizo zingine 13,000.
Yanga walikuwa walikataa wakakubali sasa. Walikuwa walikataa kama watatoa hawana pesa yako wakaamua kukubali.
Hiyo walikataa kama hawana pesa yangu, wakasema watakata rufaa. Unaona? Rufaa sasa sinakatwa kule kesi kule na ile mahakama kuu ya FIFA.
Ndio.
Unaona? Ndio wakaenda kule.
Ndio.
Sasa wakawaambia kukata rufaa ni kutoa kwanza hela ili wawasikilize kesi yenu.
Hela ngapi?
Dola 23,000, alafu mimi nilikuwa nadai dola 19,000.
Wakaona pesa ni nyingi kuliko hata zenye tunadaiwa.
Wakaona pesa ni nyingi, wakasema hivi, sisi tutawalipa hizo pesa kesi ikimalizika, sababu sisi tunajua tutashinda.
Sawa. Sawa.
Unaona? Kesi kawaambia hivi haviwezekani, mnapaswa mtoe basi hata avance afu wengine mtoe baadaye.
Sawa.
Unaona? Wakatoa 10,000 na 10,000 dola. Nani kesi kawaambia hivi, ndani ya wiki mbili mwe mshaleta hiyo 13,000 ili tuwasikilize sasa kesi yenu.
Sawa.
Sawa. Sasa zile nani 14 jours zikaisha kabla hawajaleta ile pesa.
Ndio.
Unaona? Sasa Wakanyamaza kimya, wote wakanyamaza, FIFA nani kesi ikanyamaza, nani Yanga ikanyamaza. Wakili wangu nikamuuliza sasa vipi kesi inaendeleaje huko? Wakaniambia gisi vilivyo. Nikamwambia sasa hivi natakiwa wewe waandikie sasa kesi, waandikie barua sasa kesi yetu inafikia wapi?
Sawa.
Unaona? Akawaandikia, FIFA wakafanya jishtua, bambe kesi kafanya jishtua. Ikafanya andikia Yanga, ikawaambia bwana nani yenu rufaa yenu haisikiliki tena, mmeshindwa kwa sababu mmeshindwa kutoa ile hela ya rufaa, mmeshindwa chukua zile dola 10,000 zenu tunawarudishia, alafu mumlipe huyo jamaa hela yake.
Sawa.
Basi nani kuwatumia hivyo jamaa wakanyamaza kimya. Unasikia? Ikafanya mwambia hivi, zile siku FIFA iliwapatiaga zile siku 45.
Sawa.
Tunaanza kuzihesabu tena. Zikifika ile siku ambayo mnampatia hela yake tunawapinile sasa.
Tunawapiga faini.
Unasikia? Sasa ndio hivyo, zile siku si zikaisha.
Zikawa zimepita.
Unaona? Zikapita kabla ilikuwa wanipatie tarehe 18 mwezi wa kwanza, wanipatie zile hela zangu.
Ndio.
Sasa nani FIFA ikafanya waandikia nani ule lawyer wangu akafanya rudi FIFA tena. Akamwambia wale wa jamaa walikataa kulipa ile hela.
Ndio.
FIFA sasa ikafanya andika barua, ikaandikia TFF, ikaandikia Yanga, ikaandikia na lawyer wangu. Ikawaambia hivi, Yanga mtowapinire misimu mitatu bila kusajili. Kama mjampatia hela yake hakuna kusajili misimu mitatu.
Sawa, ndio tuli.
Huyo mchezaji alitusaidia sana. Hivi mnamfanya vitu gani hivyo mnafanya? Kasema maneno mengi ndugu yangu.
Ndio.
Unaona? Basi ndio hivyo sasa, mimi mpaka leo nasubiria wakinipa hela yangu ndo namwambia lawyer kama umeitia hela yangu kwenye account ili aripoti FIFA waambie wana walishalipa ile hela, watolee sasa ile nani ile pinisio.
Amissi Tambwe baada sasa ya wewe baada ya FIFA kukata kesi kusema kwamba hawatosajili misimu mitatu kabla hawajakulipa pesa yako, hujapata hata kiongozi mmoja wa Yanga aidha mkurugenzi mmoja wa Yanga ili muweze kuongea mtatue hilo tatizo?
Ya, kuna kiongozi mmoja hivi anaitwa Eris ule wa GSM ule engineer wa GSM.
Said Hersi.
Unaona? Ya, alinipigia majuzi juzi hapa. Akaniambia kwanza pole sana, samahani kabisa. Sasa sisi hii swala tulikuwa tunalijua, afu wewe tunajua wewe ulitusaidiaga sana wewe sana. Tusinge kufanyia vitu ya hivyo.
Ndio.
Sababu hao viongozi walikuwa hawajaturipotishia nani hiyo kesi yako, hiyo nani malalamiko yako, walikuwa hawajatuambia sisi.
Ndio.
Sisi tunakuja kuviona, tunaona barua tu ya FIFA sisi.
Ndio.
Unaona? Sasa hivi akaniuliza hivi, tukikulipa hiyo hela yako yote nani FIFA itafika tuachia kusajili? Nikamwambia ndio itafika na waachia, lawyer wangu atafanya ripoti FIFA waambie.
Ndio.
Unaona? Akaniambia basi mwambie basi nani ule lawyer wako afanye mahesabu yote na zile interest zote asiweke. Omani akarudi nyumbani akafanya
Kwanza kama sikukukata kauli kwanza samahani kwamba kabla sijakukata kauli, Amissi Tambwe tuliona anasaini Omani kwenye timu ya Fanja, ilikuwa vipi? Lakini hatukuweza kuona Amissi Tambwe akionekana kwenye mechi za Fanja, ilikuwa vipi?
Ya Fanja nimeenda nimecheza, unaona, nimeenda nimecheza, lakini kutokana na matatizo nilipata ya familia ya nyumbani ikanibidi mimi nifanye nini, nirudi nyumbani, kwa sababu nisingerudi nyumbani nilikuwa naharibikiwa, unaona.
Ndio. Ndio.
Ndio nikarudi nyumbani, kurudi nyumbani basi nikaona kuliko kubaki msimu mzima bila kucheza, nikasema nikapata dili ya kuja Djibouti.
Ndio.
Sasa hivi mimi Amissi Tambwe iko Djibouti.
Naam. Na Amissi Tambwe ameshacheza mechi ngapi Djibouti? Anacheza katika timu gani?
Djibouti mimi nishacheza mechi 8.
Ndio.
Nishacheza mechi 8 na anacheza kwa timu inaitwa Police National, Police National.
Ndio, ni timu ya kijeshi ya maaskari polisi.
Ya kipolisi, ya kipolisi ya.
Na una mabao mangapi kwenye mechi hizo 8?
Ya, kwa hiyo mechi 8 na mabao 6 ndio ninazo.
Ndio. Na Amissi Tambwe, kwa kumalizia, unawaambia nini hasa mashabiki wa timu ya Young Africans ambao umeweza kuwatumikia na ukaweza kuwafanyia mambo mazuri na pia viongozi wa Young Africans, sababu nyinyi, wewe ni mwana Yanga, japokuwa unaweza kuwa wanaweza kuwa wamekukorofisha, aidha wanaweza kuwa wana deni lako, lakini umeichezea Yanga Jangwani pale ni nyumbani, unawaambia nini?
Unajua pale ile ni familia ndugu yangu.
Ndio.
Ile ni familia nilipigania sana na ni kwa mafanikio tena, na ni timu imenipa mafanikio ya maisha.
Ndio.
Unaona? Ile ni timu yangu kabisa. Kwa sababu nikikwambia, nikielezea kwanza, hata mke wangu kwanza mara ya kwanza alikuwa Simba. Kabla sijamuoa alikuwa Simba.
Kweli?
Unaona? Alikuwa Simba ndio. Lakini wakati namuoa mimi, wakati naanza kumchumbia, nikamgeuza kuwa Yanga kwa sababu ameona mafanikio nimepata kwa sababu ya Yanga.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Yeye kwa kula kwa sababu ya Yanga. Unaona?
Ndio, ndio, ndio.
Kwa kila kitu Yanga, kila kitu changu chote cha maisha yangu ilikuwa Yanga. Sasa na yeye akaona hamna gisi nibaki Simba, kwa nini na mume wangu anafaidi kwenye na timu ya Yanga?
Ndio, ndio.
Unaona? Basi akaamua kunani kwa Yanga. Sasa hivi hata useme aje yeye Yanga damu kabisa.
Damu habadiliki.
Yanga ikifungwa yeye hata kulia na Yanga.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa hii kitu naweza kuambia mashabiki wa Yanga, mimi bado kwanza ningae mwanafamilia.
Ndio.
Unaona? Ni kutokana na kocha, unajua kila kocha anakuja na mfumo yake.
Na anakuja na wachezaji wake.
Kocha aliona mimi sifai.
Ndio.
Akanitimua akaleta wa kwake, lakini hata kama alinitimua, mimi nilikuwa nafunga mwa ile timu, nilikuwa nafunga sana kwa sababu wa kwanza alikuwa Makambo, mimi nilikuwa wa pili. Alafu na mimi nilikuwa sicheze hata mechi mingi. Unaona?
Ndio, ndio.
Nilitoka pale nilikuwa goli 12. Unaona, na mechi zenyewe nilicheza ni ndogo sana, nilikuwa nacheza dakika 15, 20, 30. Unaona?
Ndio, ndio, ndio.
Mimi sikuwahi kucheza mechi zote, mechi zote nilicheza mechi 4 tu.
Ndio.
Ligi nzima nilicheza mechi 4 zote.
Ndio.
Unaona? Sasa wale mashabiki wangali na moyo kwangu mimi.
Ndio.
Unaona, kutokana na jinsi niwafanyia. Mimi pale wakiaka kadogo, najua hapa wakati natoka Oman. Nilitaka kurudi tena Yanga, nilitaka kurudi Yanga.
Ikakuwa vipi sasa?
Palikuwa mkokotano wa viongozi, aje huyu asije, lakini wakakumbuka kama mimi nawadai wale wenyewe walifanyaga yale matendo mabaya.
Ndio.
Wakakumbuka kama mimi nawadai.
Ndio.
Ndio maana wakasema huyu tusimlete sababu huyu anatudai.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Basi ikaonekana nisisajiliwe, ndio maana nikaja huku nani huku Djibouti. Lakini Yanga mimi mashabiki nawaambia, mimi bado niko na wenyewe. Muda wote wakinitaka niende kucheza nitaenda kwa sababu kiwango ninacho, nguvu ninazo ndugu yangu.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona? Nilikuwa nasema hapa juzi juzi nilikuwa naongea na hao wenzangu huku.
Ndio.
Warundi niko nao huko, nikamwambia mimi na regret sana. Yaani haya magoli nilikuwa nafunga huku nilikuwa nayafunga Tanzania.
Ndio.
Kama hivi hela zinamwagika tu ndugu yangu.
Kweli, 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 kweli. Naam, na
Ndio hivyo ndugu yangu. Basi ndio hivyo nikasema acha tu nifunge tu, ndo kazi yangu ndugu yangu.
Naam.
Sasa mashabiki wanibaki nyuma, muda wote wakinihitaji mimi nitarudi. Hata mpaka leo wananihitaji.
Jangwani ni nyumbani.
Pale home ndugu yangu, pale home.
Na kwa watu kwa kumbukumbu za haraka haraka, watu wanataka kuna watu ambao hawakumbuki. Amissi Tambwe alifanyia nini Yanga?
Yanga ndugu yangu, wakati naingia Yanga mimi kwanza tulikamata vikombe mara tatu mfululizo.
Ndio.
Champion mara tatu mfululizo.
Ndio.
Tukafika mu quart de finale mu Champions League ya Afrika.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Hapo niwasaidia vitu vingi, alafu nilikuwa mfungaji bora wa timu na mfungaji bora wa ligi miaka miwili. Unaona ndugu yangu?
Miaka miwili mfululizo.
Sio rahisi ndugu yangu pale Tanzania ukiwa mfungaji bora ndugu yangu.
Ndio, ni kweli. Hata Simba ulitoka mfungaji bora kama sikusahau.
Mpaka leo bado mfungaji bora wa kigeni wa professional player wa pale Tanzania.
Ndio.
Mpaka leo ni wa kwanza kwa magoli.
Ndio. Ndio, ndio.
Yeah.
Naam, Amissi Tambwe, acha nikushukuru.
Haya, asante sana ndugu yangu.
Naam, nakutakia kila la heri huko kwenye ligi ya Djibouti.
Asante sana ndugu yangu, wasalimie huko.
Zimefika Burundi wanakusalimia pia.
Haya, poa poa.